Inatosheleza kwa kila Mtanzania.
Miezi 8 iliyopita hali ya maji jijini Dodoma ilikuwa hivi.
Mahitaji ya Dodoma kwa sasa hivi tunahitaji mita za ujazo 103,000. 103,000. Lakini uwezo wetu wa kuzalisha ni mita za ujazo 66,000. Kwa hiyo tuna upungufu kidogo wa uzalishaji wa maji. Ndio maana tumekuwa tukikumbana na kidogo na migao midogo midogo ya maji. Tunagawana hivyo ili mradi kila mmoja aweze kupata maji.
Kama hapa tunavyoona hapa tunachimba kisima, ni kisima cha 4 kati ya visima 10 ambavyo vinatakiwa vichimbwe maeneo haya kwa ajili ya kulisha maji maeneo ya Ihumwa hii pamoja na mengine yanaweza kwenda mpaka Dodoma mjini.
Sasa mambo ni bambam.
Hapa tulipo tu katika kituo cha maji Mzakwe ambapo ni eneo ambalo ni chanzo cha maji, ni eneo ambalo lilichimbwa hivi visima vitatu ambavyo vilichimbwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 12 2020. Visima hivi vilichimbwa kwa maelekezo ya Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, ambaye vilikuwa makusudi kwa ajili ya kuongeza uwezo wa uzalishaji maji. Visima hivi kwa sasa vimechimbwa toka mwezi wa 12 ni 95% ya ukamilifu wake, kwa maana visima viwili tayari tumeshafunga mashine, kwa maana kufunga pump, yani vinafanya kazi ya uzalishaji maji, na kimoja kiko katika hatua za mwishoni kabisa, kwa maana kuangalia uwezo wa uzalishaji maji hicho kisima, kwa maana pumping test imeshafanyika. Kwa visima hivi viwili ambavyo vinafanya kazi sasa hivi, hivi vipi ambavyo tumevichimba, vimeongeza uzalishaji maji katika kituo cha maji Mzakwe ambayo yanapelekwa kwa ajili ya matumizi ya watu wa mji wa Dodoma. Kabla visima hivi havijaingizwa katika system ya kuzalisha hapa maji, uwezo ambao tulikuwa tunazalisha average, yani kwa maana wastani wa uzalishaji maji kwa siku moja ilikuwa inafika lita milioni 54, 52 mpaka 54 kwa siku moja. Lakini toka tumeweka visima hivi wastani wa uzalishaji maji tumefika lita milioni 62 mpaka 64 alfu kwa siku moja. Sasa utaona kuna ongezeko kubwa, na ongezeko hili limeshajionyesha hata kwa wale wananchi ambao tunawahudumia.
Baada ya ujio wa DUWASA huduma zimeboreshwa mno. Kwanza tu niseme hata watendaji wenyewe sasa hivi wanafanya kazi kwa weledi na nidhamu. Tunaona wapo kazini masaa 24 wanahangaika. Ikitokea dharura mahali popote pale, wakati wote wanafanya shughuli. Kwa hiyo huduma imekuwa ni bora mno, maji tunayapata ya kutosha kwa muda wote tunaohitaji maji.
Karibu katika makala ya Maji ni Uhai, tukiangazia maboresho ya hali ya upatikanaji wa maji safi na salama yaliyofanywa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Dodoma, DUWASA, kwa kushirikiana na serikali katika kutatua adha ya upatikanaji wa maji iliyokuwa hapo awali. Ukiandika neno Dodoma hivi sasa kwenye Google, basi utaletewa taarifa mbalimbali kuhusu jiji hilo. Lakini iliyo muhimu zaidi ni kuwa ukuaji wa jiji hilo ni wa kasi isiyo na mfano ambayo inachagizwa na mahitaji ya kila sekta kukua maradufu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka DUWASA ni kuwa kwa sasa mahitaji ya maji jijini Dodoma ni lita milioni 103 kwa siku, lakini uzalishaji uliopo ni lita milioni 66. Maana yake ni kuwa kuna upungufu wa lita milioni 37 kwa siku. Lakini kwa sasa baada ya juhudi kufanyika, hali imeimarika. Hii ni kutokana na visima vilivyokuwa vikichimbwa kukamilika na kuunganishwa kwenye mfumo wa usambazaji wa maji. Tumezungumza na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji jijini Dodoma, DUWASA, kujua hali ilivyo hivi sasa.
Niseme tumefikia mahala pazuri so far, tunaenda vizuri. Mipango yote ambayo tulipanga kuitekeleza naweza kusema kwamba imefanikiwa, tumefikia kama 98%, naweza kusema imebakia kidogo tutamalizia. Tulikuwa na mipango mingi ambayo tulipanga kuifanya ndani ya kipindi cha muda mfupi kama mikakati ya kuboresha huduma. Moja, kwenye upande wa maji safi tulipanga kuchimba visima vitatu vikubwa katika eneo la Mzakwe na visima hivyo vimekamilika. Visima hivyo vimekamilika, tumefanya installation za pumps na visima hivyo vimeanza kuleta maji mjini, na ukiangalia hali halisi sasa hivi mjini utaona kwamba kuna improvements za upatikanaji wa maji katika eneo la mjini Dodoma. Tulisema kwamba tulikuwa na upatikanaji wa maji kwa wastani wa masaa 5 kwa siku, Lakini kwa sasa hivi tulilenga kwamba tunapokamilisha miradi miwili muhimu tuweze kwenda kwenye wastani wa masaa 10 kwa siku. Kwa sasa hivi naweza kusema kwamba tushaanza kusogelea masaa 10 kwa siku, kwa sababu zamani hata tulipokuwa tunasema kwamba tunapeleka maji eneo fulani kwa siku fulani, maji yalikuwa yanaanza kutoka saa 8, saa 9, lakini siku hizi tukisema maji tunapeleka upande fulani yanaanza kutoka kuanzia saa 1 au saa 12 asubuhi, tayari watu wanakuwa na maji, kwa sababu tunajaza matenki vizuri na tunaweza kuwahudumia mapema. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumefanikiwa na tunavyozungumza malalamiko yamepungua. Kwenye upande wa maji safi huo huo tulikuwa na mradi mwingine ambao unaendelea sasa hivi, mradi wa kutoa maji eneo la Ihumwa kuleta Njedengwa, ambao ulilenga kuhudumia watu wa Iyumbu, watu wa nyumba 300, Mwangaza, Nzuguni B, eneo la soko la Ndugai, lakini pia stendi mpya. Maeneo yote hayo yako kwenye mpango wa maji yanayotoka upande wa Ihumwa kuja Njedengwa, na huo mradi umekamilika kwa asilimia kama 95 kwa sasa hivi. Huko kwenye hatua za mwisho za ukamilishwaji, naamini ndani ya muda mfupi watu hao wataanza kupata maji. Mahitaji ya Dodoma ni lita milioni 103, lakini uwezo wetu wa kuzalisha maji ni lita milioni 66 kwa siku. Kwa hiyo utaona kwamba kuna pungufu almost ya lita milioni kama 37 kwa siku. Shughuli tulikuwa tunaifanya Mzakwe ni ile visima vitatu ilikuwa inalenga nini? Ili nitolee ufafanuzi vizuri. Maji ya chini ya ardhi yana changamoto. Uwezo wa mtambo wa Mzakwe peke yake bila kuweka visima vingine vya pembezoni una uwezo wa kuzalisha lita milioni 61,500 kwa siku. Lakini kilichotokea ni nini? Kufuatia mabadiliko ya tabia nchi, inaonekana kama ilitokea tetemeko la ardhi katika eneo lile na kutengeneza mpasuko katika baadhi ya maeneo ya visima vya Mzakwe. Kwa hiyo ikapelekea kupoteza baadhi ya visima vikakosa maji. Kwa hiyo kisima leo kilikuwa na maji, kesho naamka hakina maji au kimepunguza uzalishaji. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kitu kinachoendelea chini ya ardhi mita 100, 150 chini, huwezi kukifahamu. Kwa hiyo juhudi tulikuwa tunazifanya ni kurudisha uwezo wa mtambo, kwa sababu uwezo wa mtambo ulitoka kwenye kuzalisha maji lita milioni 61,500 mpaka kuja chini kwenye lita almost lita milioni 50, milioni 52. Kwa hiyo tulishuka sana. Kwa hiyo ikatubidi kuchimba visima vingine vikubwa ambavyo vitaweza kurudisha uwezo wa mtambo. Kwa hiyo moja ya crisis ambayo tulikuwa tunakutana nayo ilikuwa ni kutokuweza kufikia uwezo wa uzalishaji katika eneo la Mzakwe. Lakini tunapozungumza sasa hivi mtambo ule unazalisha maji zaidi ya 100% kwa sasa hivi baada ya kukamilisha ule mradi.
Maneno ya mkurugenzi wa DUWASA yananifanya nifike eneo la Mzakwe, mahala ambapo visima vimechimbwa, kupata maelezo ya kina zaidi.
Maeneo ambayo walikuwa wanapata maji average labda yani kwa huu mgao labda kwa masaa 8, lakini sasa hizi tumefika kwa baadhi ya maeneo mpaka masaa 24 kwa siku, kwa maana kuwa wanapata maji kila siku kwa maeneo yale ambayo wanapata direct pumping. Lakini kwa maeneo yale mengine ambayo kulikuwa na migao mikubwa ya maji, at least ule muda wa mgao wa maji umepungua. Kwa hiyo utaona kabisa. Kwa hiyo baada ya kuingiza visima hivi ndani ya uzalishaji maji kwenye kituo cha maji Mzakwe, tunaona kabisa kuna mabadiliko katika huduma yetu ya maji katika mamlaka yetu ya maji Dodoma ya DUWASA, kwa maana mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dodoma.
Mbali na kukamilika kwa visima hivyo, eneo la Ihumwa napo ujenzi wa tenki unaendelea.
DUWASA inatekeleza mradi wa maji kutokea visima au chanzo cha Ihumwa kwenda kwenye eneo la Njedengwa pale ambapo DUWASA ina tenki lake. Mradi huu unagharimu kiasi cha bilioni 2.7 mpaka sasa. Mradi huu utategemea kuhudumia wakazi wa maeneo ya uwekezaji, Njedengwa uwekezaji pamoja na maeneo ya makazi ya Njedengwa. Pia utahudumia eneo lote la Iyumbu na pia utahudumia eneo la nyumba 300, maeneo ya Fidifosi mpaka maeneo ya Nzuguni. Kutokana na uhaba wa maji uliopo na mgao uliopo katika maeneo haya ya Njedengwa, mradi huu utasaidia kupunguza ukali wa mgao au kuondoa kabisa mgao ule, kwani utakuwa unatoa maji kwenye chanzo kingine ambacho ni Ihumwa. Tofauti sasa hivi chanzo ambacho kilichopo peke yake ni chanzo cha Mzakwe Makotopola. Kwa hiyo maji yako yanatumika kwenye eneo hili kwa mgao ule yataweza kusaidia pia kwenye maeneo mengine zaidi na kupunguza muda ule na kuongeza muda wa mgao na kupunguza ule ukali wa ukosefu wa maji katika jiji la Dodoma.
Achilia mbali uboreshaji wa hali ya upatikanaji wa maji maeneo ya mjini unaoendelea na kupeleka wilaya ya Chamwino katika familia ya Mzee Charles Moses Nyembela ambaye amekaa hapo kwa takriban miaka 20.
Sasa tunapata maji ya kutosha. Kipindi cha nyuma tumejitwisha sana maji kutoka bondeni, tumepata shida muda mrefu sana, lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi, maji yako ndani wakati wote. Unaweza ukalima hata kibustani chako vitalu hata cha mboga, lakini pia hata kumwagilia miti ya matunda. Tulishaacha na miti mingi ilikufa ya matunda kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi tumeanza angalau kuhuisha hata kidogo miti ya matunda, tunaweza tukamwagilia kwa wiki mara mbili, ni kulingana na wewe mwenyewe jinsi ambavyo unaweza ukatumia na ukamudu kulipa. Tunachojali ni kwamba lazima nilipe ile bili ninayoletewa, nilipe nisilimbikize. Kwa hiyo ilikuwa ni juhudi yetu sisi wenyewe, ni vipi unapotumia kadiri ambavyo unaweza kulipa. Kwa kweli kuna unafuu sana, umetufanya hata sisi maisha yetu akina mama ndani maisha yamekuwa mazuri. Kwanza hata nyumba yako inakaa katika hali ya usafi.
Uboreshaji wa maji sasa hivi baada ya ujio wa DUWASA tumefurahia ile huduma ya maji ya wakati wote. Huwezi kufungua bomba ukakosa maji kwa muda wote unapohitaji maji. Muda wote ukihitaji maji, kifungua maji bombani yapo. Sio kama kipindi kile cha nyuma. Maji yalikuwa yanatolewa kwa mgao mtaa kwa mtaa, kwamba bwana leo mtaa fulani wanapata huko huko, ninyi nitakuwa labda kesho, kesho kutwa. Sasa hii ilikuwa inatesa, lakini sasa hivi hatuna mgao tena. Maji nikihitaji nafungua kwenye bomba napata maji kwa wakati.
Kauli ya familia hiyo inaungwa mkono na kaimu muuguzi mfawidhi kutoka hospitali ya Uhuru iliyopo Chamwino.
Ya kuhusu upatikanaji wa maji, kwa kweli kwa sasa tunashukuru sana. Mwanzoni wakati tunafungua hospitali kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini baadaye tunaendelea vizuri. Maji tunapata kwa wakati ya kutosha, kwa sababu sasa hivi hata ukipita huko kwenye jengo letu kila sehemu maji yanatoka. Na hata pale tunapopata changamoto, tunapojaribu kuwasiliana na DUWASA, kwa kweli wanarespondi na tunapata msaada kwa kweli, na ni mara chache, lakini kwa sababu muda mwingi maji yanatoka. Tunaposema hospitali ni maji, kwa sababu mambo yote tunayofanya hospitali yanahitaji maji. Kwa hiyo tunapokosa maji tunakuwa na changamoto kubwa, hata huduma zetu tunasema zinafifia. Kwa mfano maabara, tusipokuwa na maji hakuna vipimo ambavyo vitaendelea, lakini upatikanaji wa maji kwa umesababisha huduma zote ziweze kuendelea kwa wakati na wagonjwa wapate kile ambacho wanakihitaji.
Pamoja na hali ya upatikanaji wa maji safi na salama kuimarika zaidi Chamwino, lakini juhudi zingali zinaendelea ili kuboresha zaidi.
Hapa Chamwino tuna mradi huu wa ujenzi wa tenki kubwa la maji. Tenki hili lina ujazo wa mita cubic 2500 au lita milioni 2.500,000. Tenki hili tumelijenga kwa sababu moja tu kubwa kwamba mahitaji ya mji wa Chamwino yanaongezeka sana kama ambavyo mnaona. Kwa hiyo ili tuweze kuihudumia vizuri Chamwino, maana yake inabidi tuwe na storage kubwa ambayo angalau inaweza ikasave mahitaji yao hata kwa siku mbili, hata kama kutatokea interruption yoyote. Na kazi hii tumeifanya au tumeijenga kwa kushirikiana na Suma JKT. Ni mfumo mmojawapo wa force account ambapo tunakuwa na mkandarasi ambaye yeye pati yake ni kutoa leba pamoja na equipment, lakini DUWASA tunakuwepo pia kwa ajili ya kununua vifaa vyote vinavyohitajika katika mradi. Na kazi hii tumeenda katika utaratibu huo, ni means ya force account. Tumejenga mpaka tumekamilisha. Tunapofikia hapa tumetumia shilingi milioni 998. Na mradi huu kama mnavyoona ni mkubwa. Ingekuwa ni hali ya kawaida ya ujenzi kwa mkandarasi full, maana ungeenda kwenye zaidi ya bilioni 2.5, na unaweza ukaona kwamba tunamaliza kwa chini ya bilioni 1. Kwa hiyo mradi huu uko kwenye hatua za mwisho kabisa. Kama mnavyoona, mnaweza mkaona huko pembeni wanafanya zile ambazo ni tunaita snacks kwenye miradi. Kwa hiyo ndio tunamalizia kuweka vizuri. Na tayari tunapozungumza hivi tanki hili limejaa maji kabisa mpaka mwisho. Na tukiyaruhusu hapa, maana yake supply ya maji ya Chamwino inakuwa ni nzuri na kwa pressure ambayo ni reasonable, kila mmoja ataweza kupata maji.
Hayo ni kwa maeneo ya mjini.
Je, wataka kujua Bahi na Kongwa mambo yapoje? Usikose kufuatilia wiki ijayo makala ya Maji ni Uhai.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante.